Hii ni Daily News Digital. Karibu sana katika habari zilizovuma. Hapa tutakufahamisha habari ambazo zimekuwa gumzo kupitia vyanzo mbalimbali vya habari. Katika zilizovuma wiki hii, kubwa ni ya mazishi ya dada wa Rais John Magufuli, marehemu Monica Joseph Magufuli, ambaye alifariki dunia Jumapili ya Agosti 19, 2018 katika hospitali ya Bugando jijini Mwanza na kuzikwa katika makaburi ya familia yaliyopo katika kijiji cha Mlimani wilayani Chato mkoani Geita. Viongozi mbalimbali wa serikali na wastaafu walihudhuria mazishi hayo. Gumzo lingine wiki hii ni la kujeruhiwa kwa mbunge wa Kyadondo Mashariki katika bunge la Uganda. Huyu ni Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine. Taarifa zilieleza kuwa Bobi Wine alijeruhiwa na vyombo vya ulinzi. Aidha, Bobi Wine alishtakiwa na jeshi kwa mashtaka ya kumiliki silaha kinyume cha sheria. Mahakama hiyo baadaye ilimwachia huru, lakini alikamatwa tena na kufunguliwa mashtaka ya uhaini katika mahakama ya kiraia. Swala lingine wiki hii ni la rais wa Marekani Donald Trump kutuhumiwa kuhusika katika kutumia fedha wakati wa mikutano ya kampeni kuwalipa wanawake wawili ambao wanasadikiwa kuwa na uhusiano naye wa kimapenzi. Katika kesi iliyosikilizwa katika mahakama moja mjini New York mapema wiki hii, mwanasheria wa zamani wa Rais Trump Michael Cohen alisema kuwa Trump alimpa maelekezo kutoa fedha kwa lengo kuu la kuwashawishi wanawake hao kukaa kimya wakati wa uchaguzi wa urais mwaka 2016. Katika mahojiano na kituo cha runinga cha Fox News, Rais Trump alitoa ufafanuzi kuwa malipo hayo aliyatoa katika fedha zake binafsi na hazikuwa fedha za kampeni kama ambavyo inadhaniwa. Kwenye upande wa soka zilizovuma wiki hii, kubwa ni kuanza kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo michezo kadhaa tayari imeshachezwa na mingine bado inaendelea kuchezwa hasa katika weekend hii. Endelea kuwa karibu nasi siku zote za wiki ili uwe wa kwanza kupata video tunazokuwekea. Hakikisha una subscribe ili pia uwe wa kwanza kuzipata hizo video ambazo sisi tunakuwekea. Mimi ni Brown Jonas.